Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Chris James Mwejengo, natokea kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Tunawakaribisha katika kongamano la maombi kuombea taifa letu ambalo litakuwa tarehe 29 mwezi wa 6. Tunawakaribisha sana. Pia kutakuwa kuna ibada ya kusifu na kuabudu, tutamsifu Mungu kwa viwango vya juu. Pia tunawakaribisha sana vijana, wazee, mabinti na wakina mama wote kwa ujumla. Utakuwa ni mkesha mzuri sana wa kumsifu Mungu na kuombea ibada hii ya maombi. Pia tunawakaribisha sana ndugu na jamaa, marafiki wote mliopo jirani kupitia video hizi tunawakaribisha sana. Ibada hii tutamuona Mungu, ibada hii tutamsifu Mungu katika roho na kweli. Pia tumejipanga kabisa kuombea taifa letu, maana taifa letu tulisema lazima tuombe kwa sababu sisi Mungu yu upande wetu. Lazima tuombee taifa letu, maana Mungu atatubariki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana wenzetu, tunawakaribisha sana ndugu zetu, tunawakaribisha majirani zetu, makanisa tofauti tofauti. Hatubagui kanisa, makanisa yote tunawakaribisha sana.
Oh yes, jina langu naitwa Benson Kingdom, ni mwalimu wa kusifu na kuabudu. Mara nyingi wanapenda sana kusimama katika vocal training ili tuweze kufundishana na tuweze kufanya kwa ustadi. Mungu anatamani kuabudiwa katika ustadi na ukweli kabisa kutoka moyoni. Ndio maana anasema anawatafuta watu wanaotaka kumwabudu katika roho na kweli. Na ndio maana watumishi wa Mungu wameweza kuandaa ibada hii ya kusifu na kuabudu kwa ajili ya kuliinua taifa la Tanzania, ili katika hili taifa la Tanzania tuweze kupita katika amani na ushirikiano mzuri, ili hata katika mwaka huu wa uchaguzi tuweze kupita salama. Kitakachosababisha tupite salama ni kwa sababu ya maombi ambayo tutayafanya nchi nzima. Sasa kwa sisi tumeandaa hapa usharika wa Uyole, ukumbi wa usharika wa Uyole KKT, tuweze kumwabudu Mungu katika viwango vizuri. Mungu ameweka huduma hii kwenye mioyo ya watu ili tuweze kumwabudu kiustadi, maana Mungu anasema wamwabuduo halisi wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na ndio maana nasi tumeamua kuanza ibada hii ili tumweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na maana ya Mungu kusema ufalme wa Mungu uje, maana yake ni kwamba nguvu ya Mungu ishuke, watu tuweze kuimba katika ubora na uzuri, nguvu ya Mungu ishuke mahali tulipo iweze kuhudumia watu wake. Na sisi kama sisi tunaamini tutaushusha ufalme wa Mungu siku hiyo, watu waweze kuhudumiwa sawasawa, na tumejiandaa kufanya hivyo. Tunaamini Mungu ataonekana na kila mtu atakayekuja atakutana na Mungu uso kwa uso, kama vile alivyomwambia Musa, nenda tu usiogope, uso wangu utakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo tunaamini kila atakayekuja kwenye ibada hiyo atakutana na Mungu moja kwa moja. Na vijana waliopo mahali hapa tumejiandaa vizuri katika upigaji, kupiga vyombo vya muziki, vinanda, violin, saxophone na vitu vingine vyote. Vijana wamejiandaa vizuri kuweza kufanya mazoezi hayo. Na mimi kama mwalimu wa vocal training pamoja na mtumishi wa Mungu, mwalimu wa praise mtumishi Kiruswa, tumeandaa vizuri hii huduma ili iweze kwenda na watu waweze kuhudumiwa sawa sawa. Tunaomba vijana wote, kina mama wote, kina baba wote wa pande zote na mikoa jirani waweze kufika kwenye hiyo ibada ili tuweze kukutana na Mungu uso kwa uso na tuweze kupokea kutoka kwake. Amen.
Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwinjilisti Violet Mwidofi Muhelela. Nipo katika usharika huu wa Uyole. Namtumikia Mungu mahali hapa. Lakini kusudi kubwa ni kuwakaribisha na kualika ninyi nyote ambao mnasikia tangazo hili ambalo tunaandaa kongamano la kusifu na kuabudu, lakini maombi yatakuwepo siku hiyo. Ninawalika ninyi nyote kwa ajili ya maombi hayo ambayo tunatamani tumwabudu Mungu wetu, lakini tumuombe Mungu ili akasikie haja za mioyo yetu na Mungu aweze kuponya nchi yetu. Bila maombi hatuwezi kufikia mahali ambapo tunatamani kusudi la Mungu lifikie. Katika Yeremia anasema, niite nami nitaitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hatuwezi tukakaa na kulalamika wakati mwingine pasipo kumpazia Mungu sauti zetu. Lakini tukimwita Mungu kwa pamoja, kwa umoja, tunaweza tukalijenga taifa letu na tukapata viongozi ambao Mungu atatamani watuongoze kwa wakati. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine tumelalamika pasipo kumuomba Mungu. Mungu anatamani asikie tunasema nini mbele zake, kwa sababu neno lake linasema leteni hoja zenye nguvu, na hoja zenye nguvu ni pale ambapo tunamwambia Mungu na sio kujisemesha wenyewe, hatuwezi kupata majibu. Natamani kama mwinjilisti ni ona siku hiyo watu mbalimbali wanakuwepo katika kongamano hili la kumsifu Mungu, lakini pamoja na maombi. Niwakaribishe mtu mmoja mmoja, lakini niwakaribishe vikundi mahali popote ambapo utasikia sauti hii, hebu ujumuike pamoja nasi, tumuite Mungu wetu kwa pamoja, aponye taifa hili la Tanzania, aponye kanisa lake. Na pasipo maombi hatutaweza kuwa na kizazi ambacho kinamjua Mungu baadaye. Tukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atatukuzwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki na Mungu awatunze. Ninatamani sana kuona siku hiyo watu kwa wingi tunajitokeza. Amen.
Napenda sana niweze kuwasihi tuungane pamoja, tuweze kuliombea taifa letu, tuweze kujumuika pamoja. Hasa napenda kuwasihi vijana, maana sisi vijana tumekuwa wavivu sana kuweza kufika katika makongamano kama haya na kuweza kufanya hii huduma kwa pamoja. Tumekuwa na mambo mengi ambayo mara nyingine asiwe na misingi na wala na taratibu za kijamii. Lakini katika jukumu kama hili tuungane pamoja sasa vijana, tuombee taifa. Tuwe kipaumbele kushiriki pamoja na wenzetu ambao wameweza kutuandalia siku hii njema na yenye baraka. Mimi niwakaribishe sana. Kwa majina yangu naitwa Ishara Nyondo, kipenda unaweza kaniita Engineer Mtoto. Asante na Mungu awabariki.
Natamani sana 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 watumishi waombaji, watumishi waimbaji, karibuni sana kwenye kongamano hilo. Ninawaalika maana ni Mungu mwenyewe ameliandaa. Tunatamani siku hiyo kila mmoja akapate kumuona Mungu akienda kutuhudumia. Karibuni wanakwaya, wanapraise, waombaji, ili tuje kuomba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa. Na ukiangalia katika nchi yetu kuna uchaguzi, hebu tukaombe kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu, ili Mungu akapate kutupa viongozi wanaotufaa kwa ajili ya kutuongoza ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ninaomba sana kama watumishi wa Mungu, ninawaombeni sana, karibuni sana kwenye huduma hiyo. Karibuni sana, tutamwona Mungu akienda kutuhudumia katika viwango vya kwake. Ninawaomba sana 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 wana fellowship wote tukajumuike kwa pamoja kwa ajili ya kujumuika pamoja na ndugu yetu na mtoto wetu Shedrack Kiruswa ambaye ndiye mbeba maono wa kongamano hili, na Mungu awabariki kwa huduma njema na utayari wa kuifanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina ninaitwa Shedrack Zakayo Kiluswa. Mimi ni Worship of God, lakini pia ni kiongozi wa huduma ya The Whole Voice of Heaven Ministry, sauti takatifu ya mbingu ambayo imebeba roho ya kuabudu, ambayo inasimama sana kwenye kitabu cha Yohana 4:23 anaposema, lakini saa inakuja nayo ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha na kuendelea kuwafahamisha kwa habari ya ibada iliyopo mbele yetu, ya kwamba tunategemea kuwa na ibada ya sifa na kuabudu, ibada ambayo inaenda kwa jina Tanzania Yote kwa Yesu, na ibada hii tunategemea kuifanya mwezi wa sita tarehe 29 mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi wa sita, ambapo tunakuwa tunaelekea lango la mwaka. Kwa hiyo nipende kukuhamasisha na kukukaribisha ndugu Mtanzania kutoka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo tunaishi kukaribia mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini pia katika mkoa huu wa Mbeya. Lakini pia niendelee kuhamasisha amani ya kwamba tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea habari ya uchaguzi ulioko mbele yetu, na pia kuwakaribisha viongozi mbalimbali na watumishi wa Mungu Kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, na tumesimamia katika kitabu cha kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa 14, ninasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Mstari wa 15 anasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo kama tukijinyenyekeza mbele za Mungu na kushuka na kutubu na kuacha njia zetu mbaya, anasema atasikia, ataliponya taifa. Na maeneo mengine neno linasema, kautakieni mji huu amani, na katika hiyo amani nasi tutakuwa na amani. Kwa hiyo mji ukiwa na amani, sisi tutakuwa na amani. Lakini kama mji hautakuwa na amani, na sisi hatutakuwa na amani. Vitu vyote vitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nipo hapa kwa ajili ya kukuhamasisha ndugu Mtanzania, pamoja na maeneo mengine tunaungana pamoja, tunajua wengi wanaomba kwa ajili ya taifa, na sisi tunaungana nao, na watumishi mbalimbali, makanisa mbalimbali tunaungana nao. Mungu awabariki sana. Basi wengi wanaweza kawa wanajiuliza kwamba ili jambo likoje na utaratibu ukoje. Niko hapa kwa ajili ya kueleza. Pia tunakaribisha taratibu ukiingiliwa hamna. Hii ni ibada kama ibada ya Watanzania wote, ndio maana inajumuisha madhehebu mbalimbali yote ya kidini, dini zote. Tunawakaribisha tuombe kwa ajili ya Tanzania. Sisi tunasimama kama Watanzania kwa ajili ya kuombea taifa letu. Kwa hiyo ninawakaribisha na Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha pia masponsa. Kuna watu wengine unaweza ukajisikia Mungu akakusemesha kwa habari ya kutoa sadaka yako. Kwa hiyo waweza kutoa sadaka yako na kutuma sadaka yako kwenye namba ya M-Pesa. Nataja namba hapa. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa M-Pesa 0745 95 49 89, 0745 95 49 89, au 0682234886 mwishoni. Jina utapata jina Shedraki Zakayo Kiluswa. Lakini pia waweza kutumia account number ya benki kutoka CRDB benki ni 015 29 13 47 85 00, 015 29 13 47 85 00. Jina ni hilo hilo Shedraki Zakayo Kiluswa, beba maono wa The Whole Voice of Heaven Ministry. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha, Mungu awabariki sana sana sana. Tunamwamini Mungu amefanya juu ya Tanzania. Wengi wanatamani sisi tuharibikiwe, tupoteze amani. Hatutapoteza amani katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu. Mungu atubariki. Amen.